Bana, jioni ya leo kupitia Insta story ya star wa muziki wa Bongo Flava pamoja na CEO na mkurugenzi wa Wasafi Media na makampuni kadhaa, Diamond Platinumz ameonekana akiagana na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, ambapo wanaelekea au wanarudi nyumbani kwao, nyumbani kwao of course ni Tanzania, wanarudi kwa mama yao Afrika Kusini, na walikuja kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya Eid el-Fitr ambayo imefanyika siku ya Jumamosi, na wamesherekea na baba yao na wanaondoka, of course wanaelekea kwa mama yao Afrika Kusini kwa sababu wanaishi na mama yao. Sasa wakati wanaagana bwana, imeonekana clip ikionyesha Tiffah akilia, akimlilia babake wakati wanaagana. Alafu Diamond kuna mazingira fulani kama kaumia fulani kama atoe machozi, lakini kwa sababu ndo mwanaume hawezi akalia, lakini imemuumiza sana wakati binti yake anaagana na baba yake alafu analia na akambeba Nillan anamrusharusha, na ameongea amesema kwamba bana, ikiwa unaishi vizuri na watoto wako mazingira kama haya lazima yakutokee na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni video ambayo watu wengi wameipokea na inahisi imeumiza watu wengi kwa sababu mtoto bwana kumlilia baba bwana. Da! Ndio hivyo, hebu msikilize kidogo Diamond akizungumza na akiagana na watoto wake. Mimi naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Wait, she's crying.
I see you, right? I'm coming. Number two. High five. Five here. Give me five. I love you. Okay, I see Babs.
She doesn't even care.
All right.
Where are you staying here? You stay here.
Love you. I'm coming. I'm coming. Yeah, unatakiwa treat watoto zako vizuri ili wanapoondoka wasikie raha, wakumbuke. See you, Babs. Are you gonna be missing? How much? I will buy all the toys. What would you like? You know, Michael Mayer. I want to be like a Michael Mayer Tiffah. Be like a Michael Mayer.
Carry them both.
Look good.